Is you to decide. Hii sio ile ya mama kula tu, baba kula tu. It is you to decide. Unajua kuna wakati unaweza kataa chakula, mtoto anakataa chakula, utoke huko mzungushe, umbembeleze, alafu achukua kula. Haleluya. Hii ni you decide. Sio kwa njia hiyo ni nyembamba na watakaingia. No. Wokovu wa Kristo iko open to anybody who is willing. Hallelujah.
Watu hata uwembamba lazima ueleweke in the context.
Yeah.
Na pia katika uchambuzi huu wembamba haina maana kwamba ni size.
Yeah.
It is so specific. Yani there is no other way other than hiyo.
Yeah.
So hii wembamba si size ati kwamba hii ni pana, hii ni nyembamba.
Ni kama venye Biblia inasemanga seek first then the kingdom, seek first. Haikuangi first, second, third. Ati baada ya kuseek kingdom sasa si kitu kingine. The word first to the original means only. Hallelujah. The only. Alafu kwa hiyo fundisho mbovu wanachoranga njia zingine kwa Facebook ama kwa makatuni. Wanachora ile ya kwenda kwa Mungu, unaona mtu mmoja. Hallelujah. Wanachora heaven, unaona mtu mmoja anaenda. Hii ingine imejaa watu. Hallelujah. Kutoka leo wajue hiyo wanajazanga watu ndio inaenda kwa Baba. Hallelujah. Hii ingine wanaekanga mtu mmoja, huyu hapana, huyu ameamua anajua mahali anaenda. Kwa kimaandiko watu kama mchanga haiwezi kuwa mtu mmoja. Alafu tena wanachora hata wanaandika heaven. Na wanaandika huku hell. Huku ndio wamejaza watu. Anaibuka nayo. Njia hiyo ni nyembamba na watakaoingia ni wachache. Na anapoona kuwa Wayahudi wataokoka watu 1,144,000. Chini yake ile mstari imeandikwa, kisha nikaona watu wengi, watu kama mchanga. Haleluya. Washa peana idadi yako. Alafu mwandishi anashuka na kumaliza, nikaona watu wengi, watu kama mchanga. Haleluya.
Hesabu yao haiwezi hesabu.
Idadi isiyehesabika. Akawaona katika utukufu wa Bwana. Haleluya. Akawaona wakiwa mahali salama. Haleluya. Hakuona watu 144,000. Hakuona watu wawili ama watatu. Yohana kaona watu wengi kama mchanga. Haleluya. Lakini sababu fundisho ambalo mtu alilipokea ilikuwa fundisho duni. Hata ye mwenyewe wakati anasema watu 144,000 tayari amejitoa kwa ile hesabu. It is so bad. Tuhubiri Injili, tuambie watu Bwana anawapenda. Wokovu wake ni kwa ajili ya kila moja. Aaminie ataokolewa. Na ukishaamini umeokoka. Bwana anakuhifadhi, unakuwa mali yake. Hallelujah. You become God's asset. You don't become God's liability. Become God's asset. The reason as to why the gospel of Christ is struggling ni sababu inawakilishwa vibaya. Na inawakilishwa kwa njia ya vitisho. Haleluya. Mimi husema hakuna mwanadamu atakayeokoka kwa sababu ulimtisha. Haleluya. Unaharibia mtu wakati. Oh, dunia inaisha, kujeni hapa. Inua mikono yako juu, sema Bwana Mungu. Haleluya. Unampa kiapo. Ni nani Yesu alimpa kiapo kwa maandiko? Mitume walimpa nani kiapo? Hii maombi asema nyuma yangu ilitoka wapi? Haleluya. Paulo wanapofundisha, andiko inasema vizuri, walipokuwa wanaendelea kufundisha, Roho wa Mungu akamwagika, akajaa watu. Haleluya. Wakanena na wakatabiri. Aliwasimamisha kuambia sema nyuma yangu. Petero akiwa kwa Kornelio anafundisha. Haleluya. In the process ya kufundisha, watu wanapokea roho, wanajaa roho. Haleluya. Hakusema semeni nyuma yangu. Hii desturi ilitoka wapi? Ni maandiko gani inatumika? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Leo nimeokoka, nimeokoka. Alafu the same person unamulisha kiapo anabaki kama wale wa Apolo. Haleluya. Mlipookoka, mlipokea roho. Hata huyo roho hatumjui. Haleluya. Hatumjui. Manake haukuwafundisha neno, uliwalisha viapo. Viapo ambazo hazimo mahali popote katika maandiko. Naomba na kupokea kuwa neno la Bwana linafundishwa kwa njia iliyo sahihi, watu wake wanalipokea kwa njia iliyo sahihi, inadhihirika kwa usahihi, utukufu wa Bwana inajaa katika ulimwengu mzima kwa njia iliyo sahihi. Watu wanamtambua Bwana na wanakumbatia Injili jinsi Kristo alikusudia tulipokee. Yeah. Haiwezi kuwa Ibrahimu aliyepewa ahadi ya wokovu, haleluya, akaona watu kama nyota wa mbingu, akaona watu kama mchanga wa bahari. Yohana katika ufunuo wa Kristo kwake anaona watu kama mchanga. Alafu mtu anakuja kutuambia hesabu ya wanaoingia mbinguni imehesabiwa. Haleluya. What was the population ya watu, wana wa Israeli? Kumaanisha walitosha. We are wasting time. Haleluya. Na hata wengine wao walifungiwa nje. Because I believe that country is having more than 144,000 people. So hao wengine wote wako wapi? Tuhubiri Kristo katika njia ya Kristo. Tuhubiri Injili jinsi mitume walivyokusudia. Paulo hangeharibu muda wake kukimbia Korintho kwenda sijui wapi na wapi na wapi ikiwa hesabu imetosha. Haleluya. Na Kristo hangetuma wanafunzi wake ya kwamba go ye unto the whole world, preach the gospel. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Ambapo ni yule anayeamini ambako ndiko kubatizwa. Ubatizo gani? Wa Roho, kuja Roho. Haleluya. Ataokoka. So could Jesus send people to go and preach gospel whereas anajua vizuri idadi imetosha, na wakiwa excess atawapeleka wapi? Haleluya. Unajua kuna some sense that we have to work with. Ikiwa namba ni 144,000, as people partake it, as people purport it is, as people think it should be, upon ama within their circumference of understanding, ya kwamba 144. Basi leo hii mtumishi wa Mungu Joshua akikutana nao town na ubirie watatu, atapeleka 146 wapi? Dunia yote iokolewe. Hiyo ndio injili ya Kristo. Kinachofanya dunia yote iweze jaa utukufu wa Bwana ni roho ngumu ya mwanadamu kukataa kusubmit kwa injili ya Kristo. Hiyo tu. Na fundisho kama hizi zikipewa nafasi kuenea, hizi zikipewa nafasi kuenea, ndio zinaharibu kila kitu. Haleluya. Nashukuru Mungu, siku hizi ukijaribu kupekua pekua online unaanza kuona wale ambao hawakutaka wameanza kuingiana nayo. Haleluya. Yeah, inaenda, ina gain mileage. Ina gain mileage. Itafika masaa watasema watu hawa hata kama tukiwakataza kuhubiri, lakini hii ndio ukweli. Ukweli. Unakumbuka kina ni nani hao walishikwa kwa soko? Who are they? Wakiambiwa wasiende wasionge, tutawawacha kwa masharti. Msiwahi taja hii jina mahali pengine. Haleluya. Lakini do you know that wale ambao wanasema hivyo, wengine wanakuja wanasema na sasa hata tukiwakataza. Na hiyo ndio ukweli. Haleluya. That is the gospel we are preaching. That injili hii itakubalika. Haleluya. Na tusitegemee tu ati siku ya injilisti tunatangaza. Haleluya. Kwa hata nimekuwa busy too much. Matthew naye amekuwa mdhaifu kidogo. Matthew, unajua leo ilikuwa Sunday ya 4. Niligundua jana jioni nikiangalia kalenda hivi. Lakini next week, next month, February itakuwa tarehe 20, tarehe 20 what? Najua iandikao kuna mtu alishaijaki siku ya leo pasipo na idhini.
Pasipo na idhini. Because you had to ask for it. Let me just check something here. Itakuwa tarehe 20 what? Yeah, sasa tarehe 22 itabidi tumeenda kufanya kazi ya Mungu. Hiyo tukae nayo, tujitayarishe nayo, tunaomba. Naye tusingoje kuenda uinjilisti ile ya kikundi hapa. Pia wewe ukipata muda mahali huko, hubiri Kristo. Hubiri Kristo. Si hapa nyuma yangu si kuna venye kuko. Ha? Wote atoshea. Tulete watu. Let us win souls. Hallelujah. By preaching this gospel. Hakuna mwingine ataifikisha huko. Yule haijui. Hiyo injili ya pendo ya Kristo, pendo ambalo Mungu anapenda nayo kila mtu. Nafasi ambayo Mungu amepea kila mtu. Kuna pale nje wengine hawaijui. So inapasa sisi ambao tumejua tuwafikishie injili ili na wao waliamini. Nikifunganya virago zangu nikitoka, nasema mstari imeandikwa, kisha nikaona watu wengi, watu kama mchanga. Hii ni kwa sababu hakujua mwandishi alikuwa anaongelea kuhusu nini. Haleluya. Yeye aliposoma 144 akamalizia pale mbingu imefungwa, lakini mwandishi anaendelea akisema kwamba na kisha nikaona watu halaiki, umati ya watu. Hii ni kwa sababu tuko katika ulimwengu. Kwa nini hii inafanyika? Ni kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao watu hawataki kusoma Biblia. Haleluya. Nani anafunguaga Biblia kutoka kesho? Acha leo, kesho. By the way, how many people have a Bible here? Usiniambie ya simu. Hiyo ya simu usiinue mkono. Mwenye ako na hard copy kama hii. How many? Thank you. Nani anafunguaga Biblia kutoka kesho? Unapata nafasi. Kuna mwenye anajua sitaki kuongelea. Kuna mwenye anajua sitaki kuongelea. Wengine? Kuna mwenye anafunguaga? Nimeona dada yangu huko. Wengine ni hapa tu. Hata kama mende imekaa ndani hujui, utakuja kufungua tu hapo ninatoka. Fungua Biblia yako, jisomee. Tuache kuishi katika karne na ulimwengu ambao watu wataki kusoma maandiko. Haleluya. They become people who go to church on Sunday wasomewe. Hallelujah. Do you know most of the churches where people have the chorus of a man, preaches, Mr. Preacher preaches, they don't have a Bible. Does not refer. Na hapo ndiye anasema amen kwa kila ki. Zingine you don't even get the reference. By the way, kuwa na Biblia ni kitu ya maana. Wacha nikusaidie. Na wakati wanasema tufungue hapa na unafungua, it is something good. Hallelujah. Sitakwambia kwa nini, lakini kuna watu quote Biblia mpaka wanaquote ile iko. Na hata kama iko, mahali anaiweka sio hapo. So kuwa na Biblia saa nyingine unasaidia wanaodumu, wanaosimama kama nimesimama hivi. Nikiweka mahali haifai niambie sio hapo. Umenisaidia kwa aibu ya pale nje. Haleluya.
Sasa unaambiwa Delila akamkata Samsoni nywele zake, lakini ukisoma mwenyewe utakuta sio Delila alitaka.
Nywele. Unasikia hiyo? Lakini wakisema na Delila, chungana na Delila, alafu wanasema chungana mwanamume. Chungana na Delila alimkata Samson nywele. Nani? Utasema amen manake umekataa kusoma kitu kama hii. Ukiwa na simu pia soma tu, lakini jaribu sana ukuwe na hard copy. Jaribu. Simu ikipasuka si utakuja hapa bila nini? Jaribu. Oh, atisijui ati fimbo ya Musa ilifanya nini?
Ilimeza nyoka, ilimeza Samsoni.
That's not true. Watoto, haleluya. Watoto wetu, mkienda mahali mpate mtu anawaambia fimbo ya Musa ilimeza nyoka, mwambieni uongo. Musa hakutupa fimbo yake chini kameza kitu. Fimbo iliyotumika ilikuwa ya Haruni. Haleluya.
Yeah.
Fimbo iliyomeza nyoka ya watu wa Misri ilikuwa ya Haruni, sio ya Musa. Lakini huko tulikuwa tunaambiwa ni ya nani? Musa.
Kwa soma story ya Nuhu.
Saidia mtumishi na mic, sauti imeenda.
Kwa soma story ya Nuhu. Mara mingi watu wanajua kwamba Nuhu alilaani mtoto Yule Ham. Ukisoma utagundua hakulaani mtoto wake, alilaani mjukuu.
Alani mjukuu. Unaona vitu kama hizo. Sasa hata mimi amenipatia muda narudi. Lakini wewe unataka kuwa tu satisfied. Tumesoma Sunday, tumeombewa. Ah, nani? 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 Soma Biblia kwa wakati wako pia. Do you know mwenye anasoma Biblia ako na ile nafasi mtumishi wa Mungu Joshua upigia simu na kukwambia, na kuna kitu naona hivi na nilisikia umesema hivi. Mimi naona hivi. Angalau unarudi naye pale mnaelezana. Haleluya. Lakini ukiona kumenyamaza tu. By the way, wanasemanga silent does not mean people are understanding. Haleluya. Wengine wanasema let us push time. Haleluya. Najua kanisa ni mahali pengine wengine wameweka mahali pa kupush time. Push time. Instead ya kwenda kuhang pale kwa ile flyover. Rais alifanya vizuri, alirudisha flyover ya Kangemi. Go very busy. Pass time. A church or a congregation like this one is not a place to pass time. Hallelujah. Kukuja kwako hapa ni ya baraka zaidi kwa maisha yako. Hallelujah. Na ndio maana wanasema tusipuuze. Hallelujah. Lakini katika upumbavu wetu wanadamu saa zingine na kukimbizana, saa zingine tunakimbizana. Kama mimi yangu kalenda yangu inaenda chip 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 chip. Hallelujah. Leo niko, kesho siko. Inakaa ile githeri yenye iko na maharagwe hapa na hapa na pale. Mungu anasaidia na anatukuka, tunakuja tunapatikana wakati wote. Haleluya. Simame kwa miguu yetu. Mama yangu aliingia kama nimeendelea. Na karibu mama. Karibu wote. Asanteni sana. By the way, nasikianga vizuri. If I can sweat because of preaching ama kufundisha, it is good. It is good. Though me nafurahia